Wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado aidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi, nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameahidia Gladys Wanga. Ameahidia Opiyo Wandayi. Ameahidia John Mbadi. Ameahidia Oparanya. Ameahidia Wetangula. Ameahidia Musalia. Pale ameahidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliahidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atawajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku amepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Ni rais. And I have told this Kindiki, what he is doing to you ndiyo alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary con man from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi ile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, we Duale kwenda atakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi. Hapa watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi na fisi atafanya kazi yake. Ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno naendelea hapa. So our people, nataka niseme asanti. Hiyo maneno ya Vision 2060 is a con, is deception. And we ask our captains of industry, please don't spoil your names. Msijipake matope. You are running very successful businesses in this country. Don't be part of a scheme to deceive the people of Kenya. Don't join William Ruto in deceiving the people of Kenya. Wakenya watachukia nyinyi. Our church leaders tunaheshimu nyinyi sana. Na Wakenya wanamheshimu na kumpenda. Don't allow yourself to be part of that scheme to deceive the people of Kenya that there is something going on. There is nothing. Let William Ruto address the challenges facing the people of Kenya. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans.
Because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out ndio uache. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana Kamau Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu. Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa Auditor General because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.